Wasanii wetu hapa kambini Nyarugusu, hivi ni msanii gani ambaye hata ukiwa na bando la kutupa hauwezi kumfuatilia
Oui, presque bote sibafuatiliaki.
Wa hapa kwetu?
Oui, sitakudanganya, nafuatilia wasanii wakubwa.
Kabisa?
Nafuatilia wasanii wakubwa kama vile wa Marekani, wakina Fally, wale wakina Maître Gims, wale wasanii wakubwa wakubwa, sababu wale najua sema wale sijawahi kuwaona, na ndio watu ambao wananipa mimi ujuzi nijue nini walifanya paka je asikilike dunia nzima na watu wamfuatilie. Siwezi kufuatilia mtu ambaye niko naye kwenye nani level moja hapa.
Oh yeah, inakuwaje mtazamaji wa Drama TV Online? Mimi ni Tage Kevo, what is it, Mr. Content is a super presenter. On to the next one, ambapo tupo na mwana au tupo na brother hapa ambaye anamuita Prof Dyckson, na tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana pia na maana waga ni mtu ambaye ni wa matukio, au sio? Leo anafungua hichi, leo anakuja na hichi, leo anakuja na hichi, na leo tutakwenda kumzungumzia issue moja fulani hivi kuhusiana na vijana wetu wa camp, pia kuhusiana na sanaa yetu ambapo inaelekea. Basi atakwenda kutuambia kila kitu. Ni kwamba bana usia ni kwamba bana, kama hujaweza kusubscribe channel tufanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata.
Hapana, hapana, tusianze kwanza hiyo.
Tusifanye drip check. Tuende kwanza kwa mengine,
Ya, twende kwanza na kwa mada kwanza nyingine, njoo hiyo nyingine itafuata baadaye papa.
au sio?
Ya.
Au tuseme kwanza asubuhi yale kwako umeamkaje?
Mbo tout d'abord mie asubuhi ya leo iko bien, iko bien, nafurahi sana sababu hata ukisikia sauti yangu iko sasa niko na mafua mafua, lakini mafua haitani empêcher mie kupitisha interview vizuri.
Kabisa.
Ya, niko vizuri tu sababu tunaona mvula ilishaanza, ni muda mzuri sasa wa kuenjoy. Ya, tasema tu asubuhi yangu ya leo iko bien sababu siyapata hata circonstance hata moya.
Kweli.
Oui.
Au sio? Hivi labda Prof Dyckson waga ni mtu ambaye anahusika na nini ama waga anajibezi na nini sana kama ana sehemu ya kwenda, yupo zake tu nyumbani?
Ni mtu ambaye anajibazia sana mambo ya TV, nafuatilia sana machaneli tofauti tofauti, nafuatilia sana kwa gisi ya kukuza sana kazi yangu ya kimuziki. Yaani kama sipo na ndio maana mimi sionekane kionekana. Si unaona umenikuta hapa nipo nyumbani tu nafuata langu TV.
Kweli.
Ndio maisha ambayo nakuwa nayo na sababu ndio hivyo. Wakati kama sina issue ya kufanya nafuatilia langu TV nijiongeze kazi yangu ya kisanaa.
Kabisa yani.
Yeah.
Unaona ma story ni interview kama zote.
Yeah, vraiment nafuatilia kila kitu kyote, hata wasanii wenzangu nawafuatilia kwenye TV, ma interview zote zinafuatilia sababu ya kwangu ni ya nini? Ni ya nani tasema ya tunaita nini? Ni TV hizi za nani? Za ya ni hizi za hizi tu za YouTube.
Channel Plus au vipi? Ya, za YouTube.
Ya, ndio nafuatilia kule kila fasi yote nikipenda sasa leo nifuatilie msanii fulani namfuatilia, naangalia mambo yake ambayo anafanya na mimi yale mazuri naiga, yale mabaya naacha. Ambayo itanipa somo ya ndio sina kwa na hiyo hali mimi kufanya vraiment.
Kabisa. Au sio? Okay, labda kwa wasanii wetu hapa kambini Nyarugusu, hivi ni msanii gani ambaye hata ukiwa na bando la kutupa hauwezi kumfuatilia
Oui, presque bote sibafuatiliaki.
Wa hapa kwetu?
Oui, sitakudanganya, nafuatilia wasanii wakubwa.
Kabisa.
Nafuatilia wasanii wakubwa kama vile wa Marekani, wakina Fally, wale wakina Maître Gims, wale wasanii wakubwa wakubwa, sababu wale najua sema wale sijawahi kuwaona, na ndio watu ambao wananipa mimi ujuzi nijue nini walifanya paka je asikilike dunia nzima na watu wamfuatilie. Siwezi kufuatilia mtu ambaye niko naye kwenye nani level moja, hapana.
Kweli.
Siwezi kudanganya ndugu yangu.
Kabisa.
Kwa nini nasema hivyo?
Okay.
Nasema hivyo kwa nini hawezi kutuma mtoto wa miaka 2 umutume sehemu ya mbali. Sasa vile mtoshe hapa umpeleke Mwanza, aende na mwenzake wa miaka 2, hawatafika safarini.
Okay.
Sio kama wanaelewa vizuri.
Okay.
Hawezi kumtuma mtoto na mtoto mwenzake apelekane sasa vile Mwanza, mtoto wa miaka 2 na mwenzake wa miaka 2 wapelekane hadi paka Mwanza.
Ni possible.
Yaani inabidi kuwe mtu mkubwa ambaye atamsafirisha huyo mtoto.
Kabisa.
Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa
Sasa mimi siwezi kuingia mu ukumba wa watoto wa umu sababu ni mtu mkubwa sana, inabidi nitafute watu wakubwa ambao watanikuza mimi nikomale, nikuwe kama wale.
kabisa.
Siwezi kufuatana hao wenzangu. Hao wenzangu ni yaani nitasema tu sasa ni watu ambao naona tu bado wako wa chini sana, na siwezi kuwafuatilia fuatilia ya.
Okay, lakini unajua kwamba hapo kitu kama Nyarugusu kambi imeweza kupanuka kisanaa zaidi sana, kimziki, kimovie, kicomedian. Unajua hapa kuna wasanii wengi ambao tunawategemea kama vile wakina Nyago Man, wakina Dogo Zuu, wakina Diki wale, wakina wewe, pia kuna wasanii wengine. Lakini kwa nini usiweze kuwafuatilia ili ujue wanapofeli, ili pale wanapofeli na wewe ndo uanzie uwapeleke mbali?
Haba watoto beko babishi sana, ni wabishi papa.
Kabisa. Sio.
Sitakulanda bongo. Ni wabishi sana.
Wakina Nyagomeni.
Mi wote wale ni wanafunzi wangu, niliwapitisha kwa masomo nikawatandika viboko.
Kweli.
Sasa hiyo bifu sasa, wakati tunapojikuta nabo kwenye sanaa moyo wadogo wanapenda sasa kuvimba, wajue kama mimi ni mwalimu wabo.
Sana.
Kama wasikia naitwa Prof Dyckson, sasa niliwafundisha Kifaransa presque wote wengi.
Kabisa.
Na leo niko nashangaa watoto hawapendi hata kuimba Kifaransa, wanaimba tu Mavingereza tu bongo bongo.
Kweli.
Na ndio maana rafiki yangu mimi siwezi kufuatilia, wao ndio watafuatilia kwangu mimi.
Kabisa.
Mimi niko hapa kama mwalimu wa kuwaongoza. Twende hivi wewe watoto, twende hivi. Leo walikuwa nicheka akasema, "Oh, wewe na muziki yako ya Kifaransa itatoboa wapi?" Nikamwambia sasa mna akili mwe. Leo kila kasanii kote wanaimba Kiingereza, sitadanganya.
Au si kweli? Hivi
Sitadanganya, kila msanii wote leo anakuwa anajifunza lugha kwanza, achane kwanza mambo ya hii lugha yenu, na anakuwa anaimba paka lugha ya Kiingereza ni wapi sasa?
kabisa. Kiingereza. Au si?
Sema kwa sema mimi oh bata kufuatilia. Yaani banaingia humo humo, banafuata mwalimu wabo.
Umo umo. Kweli.
Ndio papa.
Labda tuseme upande mwingine ni msanii gani ambaye ameshaimba Kiingereza labda verse yake kidogo ambaye alikosea, unaweza ukatu perform kidogo, yani ukatumia kidogo tu ili tujue kwamba ni msanii gani.
Papa, kwa mambo ya Kiingereza siwezi kulanda watu bongo. Mimi sio Kiingereza, sitakudanganya. Ya, najua Kifaransa sana. Sana sana na ya Kilatino.
Kabisa.
Mimi najua Kifaransa sana na Kilatino, sijui Kiingereza, sitakudanganya, nasema kwa kweli.
Au
Lakini mtu akiniandikia, ila kuna baadhi ya maneno mengine unaposikia mtu anaongea, hata kama huyu lugha unasema huyu mtu anakosea hapa.
nakosea.
Sagisi mamimbo yenu hapa niko nasikia Kiingereza, oh mtu anatoboa, anatoboa nini? Kuna wengine wanatoboa wanatuletea ni mapicha. Kweli hiyo ni kutoboa ndugu yangu?
Nakutewa picha tu.
Ah, tusidanganyane.
Kama nani mzee wangu, mbona kama vile leo kidogo kama unafanya fanya vitu kiuficho. Hebu tuambie nani?
Papa, mimi silanda kibongo, mimi nasemaka kweli. Hii naopeleka ni message Petit Nyago.
Okay.
Mwenyewe mnaita kama ndio msanii wenu, mwenye msanii wenu. Mimi namonaka bado angali mwanafunzi.
Kweli.
Dogo alitoka kweli, oh, ametoboa. Sasa nikajiuliza huyu anatoboa kiatu ama anatoboa nyumba? Sasa najiuliza kama terme yenu mnasemaka anatoboa.
Bo.
Anatoboa nini? Ameingia tu hapa hivi tu puu anaingia? Hapana papa.
Bana.
Yaani ule dogo alitoboa kwa kwenda kushika picha na wasanii wakubwa.
Basi.
Sitakulanda bongo papa, tusidanganyane.
Kweli.
Sababu kama msanii anatoboa, anakuyaka na kitu ambacho kinaonekana kweli huyu mtu anatoboa, anakuya na gari, maisha yake yanabadilika. Tusidanganyane papa. Hapa ndio sasa huyu msanii kweli anatoboa. Sasa kutoboa kwa wenzangu, alienda kutushikia ni mapicha tu, ndio anakuwa nayo tena tena, sitoshe wakaita na watu mabodaboda na mapicha. Oh, ametoboa bila sema. Siku moja papa, mimi nilijiulizaka, upeti ni bangi ama ni nini?
Kweli.
Eh?
Lakini unajua kwamba ameshaweza kufanya kazi zake alipokwenda huko alifanya la Chino, alifanya na Ichibaba, ukubwa wake hauoni mtu wangu.
Papa, sioni ukubwa wote. Hawa ni wasanii wa hapa hapa. Siku kama uko nisikia vizuri.
Nakusikia kiongozi.
Hata na mimi leo naweza kutoka Prof Dyckson leo anaenda kufanya kazi na msanii fulani, sababu mimi sikoke nasema makolabo yangu mingi na papa, nina makolabo nyingi ambazo nishafanya wasanii wakubwa wa Kongo, wa kwetu Kongo.
Kweli. Yeah.
Sitakudanganya sababu niko kimya na kwa miaka miwili sitoi kazi yoyote. Nipo kimya na bambia kwamba bajiandae. Na wao kujiandaa sasa mimi nakuya na fimbo, mimi mwalimu. Si kazi yangu ni kufyatulana viboko.
Kweli.
Unaposhinda kunisikia na kufyatua viboko. Nilimwambia huyo dogo. Ulienda, nilimwambia kweli.
Nyagomeni.
Aliimba kama njoo hiyo mwimbo wake ni mwimbo gani ambaye ilimutobolesha?
Anasema kwamba is my time.
Sasa hiyo wimbo kwanza tukiangaliana vizuri. Hiyo wimbo hiyo nilimwambia kama dogo, bado hii wimbo inakosekana kitu juu ya nini? Hii wimbo hapa hivi nilimwambia leo tena nikudilie.
Kamwambia
Nikamwambia mimi ni mwalimu, kwa kisu unanifuata mwinyao yangu mimi kama Prof Dyckson, kuya niongeze na mimi Kifaransa. Sio kusema kama nimutilie hiyo verse ambayo ninge nani, hapana.
ifanye remix
Sina na hiyo temps, siwezi kumsupport hivyo. Hiyo iko sana mpromote.
na promote.
Ya rafiki yangu sasa kupromote mtu inabidi apromote mtu ambaye anajielewa. Kama mtu ajielewe mimi siwezi kumpromote. Na mtu ajue heshima yangu kama mimi ni nani kwenye sanaa na mimi ni nani kwenye jamii. Sio kama unanielewa. Juu sababu mimi najua role ya mingi sana.
Kuelewa.
Niko mwalimu wa Kifaransa, niko tena star naimba na niko tena commerçant nafanya nani wa biashara. Mambo mengi ambayo nafanya ndugu yangu, ndio mambo kama nayo. Yeah.
Sio.
Twende kwa mada nyingine.
E bana, tumeachana na mwana mwita Nyagomeni. Amesema kwamba Nyagomeni alikuwa ni mwanafunzi wake na aweze akasema kwamba eti afanye remix. Alikuwa na mpango wa kufanya remix ya Is My Time, lakini bana ameahirisha baada ya mwana ambaye anamuita Nyagomeni kuweza kumletea dharau, au sio bana? Ulisema kwamba unajua Kilatini. Hivi ni ngoma gani ya Kilatini ambayo ushawahi kuiandika na kuweza kuitambulisha kwa watu?
Bo, tout d'abord papa, nimeshaandaa.
Okay.
Si unajua hii kuna marythme zinachana.
Kabisa.
Nimeshaandaa ngoma ya Kilatino lakini sijaiachia studio, sitakudanganya.
Bado.
Bado ndugu yangu. Sababu mimi nilifanya option ambayo inaitwa Latin Philo, ni ambayo ilinisaidia mimi kujua Kilatino na Kifaransa kwa ukubwa sana.
Kabisa. Kweli.
Ndio. Vike tunaangalia na hii mahali gisi ilivyo hapa hivi. Juu niko naandaa EP, nishawaambia kwamba naandaa EP na album. Na ndio maana niko kimya. Oh, Prof Dyckson, mbona unaongea ongea? Unaona usiongee vibaya. Naongea kujikuta niko free sababu sina stress yoyote. Na inanibidi paka niongee na mimi kama msanii inabidi paka niongee.
Kweli.
Msanii akalaki kimya papa.
Kabisa.
Ndio hiyo. Mbo, kuhusu hiyo verse papa, ipo siku sababu siku ambayo itatoka nitakuletea nayo.
Unajua kitu kuwa kizuri inawaga ni kukipromote na kufanya watu mpaka wajue kwamba Prof Dyckson waga na kumbe naye waga anagusa hizi engo ama waga hii upande waga anaweza na kuweza kuwapa verse ili wajue kwamba kuna kitu ambacho kinaachiliwa, yani siku ambayo hii ngoma itatoka mimi nitakuwa kwanza kuiangalia.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nimekwambia bana kidogo uweze kuwapa hata kionjo cha masekunde tu ili waweze kukisubiri kwa ukubwa sana kitu chetu.
No, l'etat nous fait défaut. Wafaransa wanaongea vile kama muda kila siku unakuwa tufa nini? Unakuwa na tu, yani unakuwa tufelisha vitu ya mingi kufanya.
Kabisa.
Kwa hii muda hapa siajipu mone viki sauti yangu iko vibaya, hata ukinisikia nina mafua na siyakuwa free ya kupiga hiyo lali. Bo tout d'abord ningelijaribu kutia lakini muda wangu ni permettre. Ndio. Elewa na ubalete message kama Prof Dyckson anasema.
Sio ujumbe.
Hii ni message ambayo yote ambaye ataisikia aelewe.
Okay.
Unapenda kupetisha muziki wenu wa Kibembe, imba asili ya Kibembe, sio nimbia kanibi jo na changa mo Kibembe asema bembe tu zaode, ule ni ujinga.
Ujinga.
Yaani ni ujinga, hata Watanzania wenyewe wanawacheka. Ni ujinga.
Au sio? Yeah.
Imba hiyo ina yenu ya asili upandishi. Sasa sisi tunaimbaka mtu ashi. Hata Kisabela anaimbaga.
Kweli ya.
Leo hapa Jo Kisabela aliimba Kibembe asema Kisabela ni Mubembe. Kisabela sio Mubembe.
Kweli.
Kisabela ni Muluba Kasai. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kisabela ni Muluba Kasai. Njoo hiyo watu wajue. Na Kisabela anaimbaka mtu ashi. Sikia kama mtu ashi, yani ni rythme. Tunaimba mtu ashi donc mtacheza ni hiyo rythme ya wa nini ya Wakasai. Sio kama unanielewa.
Kabisa.
Sasa unaniambia kama bembe tu zeode, bembe tu zeode unaimba amo R&B ya wapi papa?